Mtu anatambulika, unaweza kumwelewa vizuri. Ukimwona unajua tayari yule pale, yule bwana yule ni daktari yule. Utamwona amevaa nguo yake vizuri na koti lake la kidaktari, unajua ni daktari yule. Yule ni nesi, yule ni sister yule wodini, utamjua yule. Wa kuzimu naye utamwona tu. Unamwona amevaa nguo ya ajabu, fupi ya ajabu, anashindwa hata kutembea mwenyewe, hata kukaa anashindwa. Wa kuzimu wewe. Nasema wewe ni wa kuzimu, hata ukasirike, wa kuzimu wewe. Wewe sio wa kuzimu kwa maana kwamba unatokea kuzimu. Umetekwa na mitindo ya kuzimu bila kujua. Leo ukienda nyumbani, kusanya vile visiketi vya ajabu ajabu zile na zile soksi, choma moto. Sasa tuwaletee kuzimu kanisani sasa. Kwa namna ya kuvaa, mtu amevaa kwa namna ya ajabu. Nisikilize. Ukimwona mtu amevaa mavazi ya kijani kijani, ana kofia kafunga na buti, ujue huyo ni askari jeshi, jeshi la wananchi Tanzania. Ukiona amevaa nguo nyeupe zote kafunga na buti na kofia nyeupe, ujue ni trafiki. Kwa nguo zao mnawatambua. Kama huna road license, geuza urudi nyuma. Au kama gari haina bima, rudi nyuma, ni trafiki yule. Ukimwona amevaa kanzu na kibaragashia, ni Muislamu yule. Usiende ovyo ovyo, ni mtumwa wa msikitini yule. Ndivyo utakavyowatambua. Amevaa kanzu yake na cherehani yake na ndala zake za waya na mkwaju wake, ni mtu wa msikitini yule. Nenda polepole kwa mavazi yake umtambue. Sio kwamba wewe ni wa kuzimu, umetekwa na kuzimu bila kujua, umeiga bila kujua. Sio kwamba wewe ni wa kuzimu, hapana, lakini kuzimu imekunyaka bila kujua, inakutumia. Kwa mavazi yako unatambulikana. Ndiyo maana ukimwangalia mwanajeshi, ukimwangalia akiangalia combat, anaangalia nguo za jeshi, anakwambia za Wamarekani hizo. Akiangalia anakwambia hizo za jangwani zile, za jangwani hizo zimetengenezwa kwa hali ya uoto wa jangwani jangwani. Akiangalia nguo utaona utamtambua kwa nguo zake huyo. Na vile vile ni hatari sana, kuzimu inaachia mateso, inaachia mitindo, inaachia namna ya kuvaa. Unamwona mtu amevaa mpaka unajiuliza ametoka kwa wazazi huyu, ana baba huyu, ana mama huyu. Amevaa nguo fupi ya ajabu, nguo yenyewe inaonyesha uchi. Kuna malengo mawili ya kuvaa, kuna makusudi mawili ya kuvaa. Kusudi mama ni kuficha uchi, kusudi kaka ni kupendeza. Makusudi mawili, unaficha uchi alafu unapendeza. Wewe usijali la kupendeza tu, anzia lile la kuficha uchi. Mungu ndio mtu wa kwanza kumfichia mtu uchi. Mungu ndio wa kwanza kumshonea Adamu ngozi. Hakumshonea nailoni, ngozi. Mungu hakushona transparent, akashona ngozi. Adamu yeye mwenyewe akaanza kuweka majani, majani, majani. Ikifika saa 8 majani yanakauka, uchi unaonekana tena. Mungu anamwambia tuendi namna hiyo, acha nikushonee ngozi. Mungu akamshonea ngozi. Kwa hiyo lengo la kwanza la kuvaa ni kuficha uchi. Hebu muulize jirani yako, umeficha uchi wewe? Mwangalie afu mwambie hapana. Mwambie hapana.
Kuzimu hatuitaki hapa. Hapa tulishashinda mauti na kuzimu. Kama hujaficha uchi, sio wa mahali hapa. Tafuta mahala pengine, sio hapa. Samahani mchungaji, mimi ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa, ndio maana nimevaa kiajabu ajabu hii. Mbona mchungaji unaongea? Sisi ambao ni mara yetu ya kwanza tufanyeje? Ndio uelewe sasa kwamba sio penyewe hapa. Kajitengeneze vizuri, kavae vizuri, karudi vizuri kwa jina la Yesu. Mwangalie mwenzako, kama amenuna mshale umempata. Mwangalie jirani yako, ukimwona amenuna tu ujue mshale umeshampata tayari. Mwangalie aliyenuna, hebu mwangalie jirani yako. Mwangalie aliyenuna, mdomo wako umepanda panda juu, anaanza kujiuliza mchungaji Gwajima leo kaibuka na mambo gani tena? Badala ya kuelekea kuzimu anaanza kuelezea, nasema hivi, kuna mitindo ya kuzimu inayotoka kuzimu kwa lengo la kuangamiza watu, kwa lengo la kuwaua watu, kwa lengo la kuwaingiza watu kwenye mambo ya uzinzi na uasherati. Ni mitindo ya kuzimu hiyo ambayo Mungu haikubali.